Mimi njo baba. Njo pale nikibamba maamuzi Dogo Zuu. Moja mbili tatu na kuhamisha kukwangu. Petit problème. Tamunyangula tu pale dogo we. Si mimi baba yako. Njoo sasa parudi hapa nyumbani ufanye kazi. Nyago Man atasema nini? Yani sikia unisikie bien papa.
Nakusikia ndio.
Vraiment. Yani mchukua wakati alimchukua kwa mikono yangu mimi kama vile mwalimu wake. Nikamwambia nasema mubebe, lakini muda ikifika tamulopola.
Ndio.
Na namwambia ule dogo atulie, mimi tamubeba ule Dogo Zuu sababu mimi ndio formateur wake wa kwanza. Kama Dogo Zuu leo anaimba ni kupita kwa mimi mwalimu wake, sababu alikuwa anaona mimi mwalimu wake na avyoimba, na njoo Dogo Zuu na yakaiba kipaji kutoka mimi babake.
Yo, ibana mambo vipi? This is Drama TV Online. Wananitaga Kani Boy ama Drama Boy. Ya, na leo tuko na Prophet Dickson. Watu wengi nikizani kama mnamfahamu hapa. Huyu hapa ni Prophet Dickson ya, na tunakuja kupiga naye story kuhusiana na uanzilishi wake wa lebo, yani kuchukua wasanii kwa wamiliki wao. Ya, tulia hapo hapo uenjoy. Inakuwaje kiongozi?
Mimi niko bien kama kawaida.
Kama kaa. Familia inasemaje?
Familia iko bien, tunapambana vile vile kiloko kiloko.
Ya. Ndio. Na Prophet Dickson hivi mtaani kwake huwa anaishigi vipi na watu?
Prophet Dickson kwanza mtani kwake aonekanaki, kuna baadhi ya wajirani wanajiulizaka Prophet Dickson wao anaishi wapi, na japo naishi hapa hapa.
Ndio.
Sababu nipo busy sana na maisha, natoka saa 1 narudi saa 1:30. Yani wajirani kuniona ni probleme sana. Muda mwingine wananiambia unasafiri, ulikuwa wapi? Ulikuwa Kongo. Nasema no, mimi niko tu hapa hapa Viki, ninakuwa busy sana mambo ya maisha. Na ndio maana wajirani wangu hatukata na hiyo mazoea kusalimiana salimiana ovyo ovyo, ila ukiwa tatizo tunasaidiana na wajirani kama kawaida.
Okay. Na yani hata ile muda kabisa kusema acha kwanza nyine nikaenjoy na wanajamii pale, yani nipige nao story pale kijiweni au naga.
Papa, mimi sina na wewe upumbafu wa kupitisha muda wangu kwenda kupiga ya story kijiweni, hapana papa. Mimi ni mwanaume inabidi nipambane. Mambo ya kijiweni ni ya mwanamke anaenda kupiga nani umbea na wenzake wanawake, lakini mimi mwanaume niliumbwa sababu ya kupambana, na ndio maana sikuwake na hiyo muda. Hata siku moja siwezi kupitisha hata sekunde 3 niko nafanya umbea ama kijiweni, mimi nacheza ludo, football nini, hapana, sikuwa na hiyo taa. Taa yangu iko hapa juu ya kutafuta maisha tu.
Tafuta hela.
Vraiment.
Okay. Na Prophet Dickson, watu wengi huwa tunaamini kuwa msanii yani mashabiki zake ndo huwa wale majirani zake pale ndo wa kwanza kuwa mashabiki zake kabisa. Yani wewe kwako leo unalichukuliaje lakini?
Banalanda bongo papa.
Anaenda bongo.
Yani banalanda vraiment. Kumiliki wa shabiki ni ufanye kitu kizuri. Sio kama unaelewa vizuri. Ukifanya kitu kizuri mashabiki wote watamia kwako. Kiboronga hivyo hivyo bataku ama tena. Siwezi kusema kwamba ni majirani wangu ndio mashabiki wangu, hapana. Mashabiki wangu ni watu wote make dunia nzima. Wakati napofanya kazi nzuri mbele yao na papa napata washabiki wengi.
Yeah.
Ni kama hivyo. Yeah.
Okay. Na wetu wengi tunaamini kuwa mtu akichukua msanii na kumiliki yeye, yani awe chini ya umiliki wake, tunaamini kuwa anaanza lebo. Je, lebo yako kwanza inaweza kaitwaje? Inaitwaje kwanza? Hatujafahamu.
Mimi siyaunda lebo, lakini kuna hiyo projet viki nibasaidie ba petit aba banazaliwa na bipaji byabo puke tubainue.
Ndio. Ndio.
Juu sisi tunakuwa nenda kukomala huku hivi. Tulikuwa batoto, leo tunakuwa na sina mafamie, inabidi tuanze kusupporti batoto. Mimi nili create tu ni fondation inaitwa BMD Foundation, ndio ambayo nili create, nikaamua kuita msanii kwanza mwe wa kike ambaye nikamsajili, na hapa hivi mtaenda kupata tena usajili wengi kwa vraiment, mtani excuse mimi Kiswahili ni probleme. Mtaendelea kupata nani usajili wa mingi sana wakati ambapo mambo yatakuwa bien, sababu si tuko independent, hatuna dependant na mutu, tuko independent, tunafanya kazi yetu si wenyewe. Ndio
Asante sana. Na huyu msanii wako wa kike sijui anaitwaje kwa vile?
huyo anaitwa Lisby, Lisby ya ndio jina yake ya Lisby vraiment.
Liz B. Na Liz B kuwa tuliangalia pale kipindi unamtambulisha, alizungumza mengi sana na ikiwemo kuwa akasema anaandaa kitu fulani pale. Vipi kwanza unamruhusu kuachia kitu au vipi?
Ya tumeshachia kitu kinaitwa Chuchu na kiko mtandaoni bado audio, Juu hapa semaine prochaine tena hapa hivi wiki tutaanza, inabidi tuachie video ya hiyo Chuchu na tuachie wimbo mwingine wa Lisby ambaye aliyofanya, mtasikia gisi alivyoimba. Juu hapa tuko na tunakuwa na mfumo ambao uko très différent na mifumo yote sisi tunavyozoea. Tunaachia wimbo upya na tunarudilia ile video ya ile audio ambayo tuliachia wiki. Yaani kila wiki mtaona pata kitu vipya kutoka kwa Lisby na kwangu mimi Prof Dickson. Ndio.
Ya, na Prof Dickson, ikatokea kitu fulani Dogo Zuu akaja kuomba collab na Lisby, inaweza kawaje kwako? Unaweza karuhusu au vipi?
Wote ni watoto yangu. Kwa nini nasema hivyo? Sababu Dogo Zuu ni mtoto ambaye nilimfundisha miaka 2, na mimi kama baba, baba kama baba, na baba anabaki kwa tu moya. Yule ni mtoto yangu. Dogo Zuu ni mtoto yangu. Nilimwikalisha chini, akakaa chini miaka kama ni 3 nilimfundisha, na siwezi kutia kwa barriere pale kati ya yeye na Lisby wafanya kolabo. Akihitaji batafanya, haina hata probleme kwake, maana kwa santa, sababu ni mtoto ambaye anakuwa ananiheshimu na mimi nakuwa namheshimu, sababu mimi ni mwalimu wake, mimi ni baba, baba kwake nakosea hata siku moja, baba anabaki kwa tu baba. Ndio.
Ya, na kwa jinsi unavyoongea hapo, wewe ni baba yake na Dogo Zuu. Na watu wengi huwa, jamii wengi na nchi nyingi zinajua kuwa baba yake na Dogo Zuu ambaye alimleta kwenye game la muziki ni Nyago Man. Vipi sasa, je, kwako wewe naye unajitambulisha kuwa wewe naye ni baba yake? Vipi hapo iko vipi?
Papa, tusilandane bongo. Ava kwanza kama njole njo nani mnasema?
Nyago Man.
Kama njo Nyago, kama njo nani amulete, mimi njo nimfundisha kwanza elimu.
Ndio.
Juu Nyago Man kama Nyago Man wenu ule vile ange mubeba kama ule mtoto angekuwa na elimu. Kupitia elimu ambayo mimi nilimukuza nayo, yani nilimforme ule mtoto, nikamupa formation. Na kaiwa kama mimi niko naimba ule mtoto nini, niko namfundisha kwa masomo. Akaiga vitu kutoka kwa mimi baba yake.
Kwa baba ndio.
Kwa baba. Baba ni msanii anaimba, na ndio maana Dogo Zuu naye akafuata, nikamfundisha Kifaransa. Leo na kesho hata kama anafanya vizuri kwa ule kama njo kwa Nyagomeka, kama njo Kondola Kibembe.
Mani mbuzi la kibembe.
Siyui, sababu mimi siwezi kujipanga jina ya mnyama hata siku moja. Mimi ni Prof Dickson, tabaki kwa paka Dickson. Alimuchukua pale, aliona kama huyu mtoto ana elimu ambayo ililetwa na nani? Na Prof Dickson, sababu mimi ningelimuoriente, ningelimforme vibaya, Dogo Zuu angelimba naye. Sio kama unanielewa vizuri. Mimi njo baba. Njo pale nikibamba maamuzi Dogo Zuu 1 2 3 na kuhamisha huko kwangu. Petit probleme. Tamunyangula tu pale dogo we. Si mimi ni baba yako. Njoo sasa parudi hapa nyumbani ufanye kazi. Nyago Man atasema nini? Yani sikia unisikie bien papa.
Nakusikia ndio.
Vraiment. Yani mchukua wakati alimchukua kwa mikono yangu mimi kama vile mwalimu wake. Nikamwambia nasema mubebe, lakini muda ikifika tamulopola.
Ndio.
Na namwambia ule dogo atulie, mimi tamubeba ule Dogo Zuu sababu mimi ndio formateur wake wa kwanza. Kama Dogo Zuu leo anaimba ni kupita kwa mimi mwalimu wake, sababu alikuwa anaona mimi mwalimu wake na avyoimba, na njoo Dogo Zuu na yakaiba kipaji kutoka kwa mimi babake. Ndio.
Na iko hivi sasa hapo nasema unaweza ikifikia muda na muda kama umewadia utaenda kumchukua. Na ukienda kumchukua pale, kwanza tukiangalia ana mkataba pale na Nyago Man. Utaenda kumchukua kibabe babe au utavunja ule mkataba kwa hela?
Papa, mimi nikubomola ile mkataba, sio hata kutumkisha nguvu yoyote. Papa, mimi nikufika tu Dogo Zuu fini avec Nyago Man kuya kwangu mimi babako hata katala. Na namwambia huyu dogo kwanza unaprofite ile okazo. Petit Nyago Man, kama njo Nyago, kama njo mbuzi, kama njo nini. Petit kuna baki sasa tukukunye na supu. Wewe si ni supu utakula na chapati. Na munyangula ule mtoto ule ambaye nilikupa naye, ambaye ule mtoto wa kwangu, Dogo Zuu. Date na baki kani miezi ngapi mimi nimuondoe kule nimupeleke mulebo yangu, munani yangu sasa mfondasio yangu. Ana siku nyingi Dogo Zuu mimi namulopola pale na namupeleka hapo. Na kuna baadhi wa wasanii wengi tabalopola batu yabo bila bo kujua.
Watu ambao uliwaandaa wewe ambao hawajui.
Yaani hawajui sababu ukiangalia presque ya wasanii bote ni watoto yangu.
Wote ndio.
Mimi njo baba, mimi njo mwalimu, njo mama naita Prof Dickson, mimi njo mwalimu wabo. Mambo kama na ile papa.
Hivi hiyo jina ya Prof Dickson nani kakupatia nayo lakini?
Mimi ni mwalimu.
Ndio.
Wote wale ni wanafunzi wangu, sababu nilianza kufundisha bado mtoto kidogo babangu. Yaani nikavuma sana. Prof Dick, Prof Dick, hakuna mwanijui. Partout Marekani, Europe, tuseme Asie, donc Australie, bote wananiona kama Prof Dickson ni mwalimu wetu. Na bote biko natufuatilia hapa, waendelee kutufuatilia. Mimi ni baba yenu, nimeletea education.
Na nikavuma, hakuna mwanijui papa. Hata pale nilikuwa naongea bana Yesu Prof Dickson. Kuna baadhi ya mpaka wanafunzi wengine nasema, kumbe Prof Dickson anaongea hivi. Hapana, hapa tu kwenye sanaa. Acha niongee, lakini tukikuwa mambo wakati tulikuwa kule shuleni mimi sikuwa naongea. Sikuwa naongea, yani nilikuwa ni mtu wa discipline, yani kwa mtu wa donki wa charismatique mwa nguvu sana. Mpaka watu wakajiuliza kwa naongea na watu. Lakini hapa nakuwa naongea sawa, niko kumedia, niko ki nani, kiusanii sasa hapa hivi ya. Ndio.
Ya, na Prof Dickson huko Nyago Man watu wengi tunafahamu kuwa na yupo nje ya kambi kabisa, yupo da anakwenda kuandaa ngoma na Dayo. Hivi kwako unachukuliaje hilo swala kuwa itaiti au vipi?
Hapa kuna batu wanaponda franga kwa ujinga sana. Kwa ujinga tasema hivyo. Kwanza mtu kama mimi Prof Dickson ni msanii ambaye anakuwa anajielewa, ambaye anakuwa na negligence, zarau. Ce n'est pas n'importe quel msanii mimi nimfuate hapa nikamuletee hela kule vile. Mimi nifuate tu hapa sasa, mimi nipande kama nini nenda kamuletee mimi hela tena ni mu make ni yani ni mubembeleze kana napenda tufana wewe na mimi collabo, siwezi kufanya ule ujinga. Tafanyia kazi yangu hapa hapa. Boba suivez chaque jour une fois si vous me voyez sur la télé là-bas, muyo kama vitu bitakuwa vya kitoko. Ni Prof Dickson mtoto wa Lubumbashi, hein, Kabuchebule. Comment je peux encore dire, mina mitakia ciao.
Okay, ya, na nyuma ya kamera ni Sapo kama Sapo Charles.